Jimmy anazidi kuendelea kuzungumza na wageni wetu wakiandaa mazingira mazuri mazuri, ili mara baada ya dakika chache aweze kwenda kujiunga pamoja na wale wageni kuzungumza. Ukiwa unaona hapa mubashara asubuhi ya leo Chomoza, kama kawaida tuko tofauti leo, tuna mitende mitende, tuna wageni tutapiga nje kidogo, si haba si ajabu tukapiga live kutoka katika pale maeneo ya Stakishari, kutoka kwa mzee wa Neema live kutokea pale kwenye ile Grace Club, tuko pale tuko tunapiga live kutokea pale. Mungu atatujalia siku moja haya ninayozungumza yatakuwa kweli na amina, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Niulize langu swali moja tu, mzee wa Neema niko naye kwa ajili ya kuzungumza, muda mwafaka umekwisha kufika, na nataka nimtaarifu Christina Shusho kwa maana ya kwamba niko na mzee wa Neema na huu ni muda mwafaka wa kwake yeye kuzungumza pamoja na sisi, na huwa tuko kwenye somo linalohusiana sasa hivi na mwili mpya. Mwili mpya. Yale mambo ya kusema kwamba yeye mbele yetu sisi nyuma yake, mambo yamepitwa na wakati. Kama ameenda ameenda peke yake. Kuna namna ya kujua na kutambua, kuna kuhamishwa kutoka katika ufalme wa mauti kwenda katika uzima, kama Biblia ambavyo inatueleza kwamba wote wanampokea hapa uwezo wa kufanyika kuwa wana, na ukiwa mwana kuna sifa za kuwa mwana.
Amen.
Kwa hiyo mimi nijapokuwa huu mwili utaisha kazi yake, lakini msije mkalia sana, mimi bado nipo na maisha yangu yaendelea kama akawa.
Eh?
Msiwe, anasema msiwe kama wale ambao hawana tumaini.
Hawana tumaini.
Lakini pia nategemea Samuel tufanyeje kama mambo yako yalikuwa sivyo, yani.
Kama sio Samuel hawezi kuwa katika uzima hapo. Hapo umeshachemka mwenyewe kivyako.
Mambo yake inawezekana Samuel anaonekana kwamba sivyo, lakini anamwamini Kristo. Wewe unavyoona unaona sivyo, lakini yeye anamwamini Kristo. Anasema wale wote.
Lakini kama alikuwa anatupiga nini, yani anatufanyia mambo mabaya yani.
Hiyo mtazamo wenu tu.
Na kanisani unaenda.
Mzee Neema. Haya mambo ya palm trees wewe unaamini amini au na pia kati ya mafaili ya delete kwanza.
Palm trees.
Mitende.
Mitende.
Yesu alienda Yerusalemu, watu wakaingia wakaingia mitende.
Wakamwekea mitende.
Jumapili ya mitende.
Ndio maana naona
Hii kwenye mafundisho ya kidini.
No, yani ukiniambia naamini inategemea unaniambia naamini. Naamini tu Yesu Kristo ni Bwana, Yesu ndiye Kristo. Mimi ndio ninachoamini. Lakini kuhusu mitende naamini tu kwenye hadithi kwamba iliwahi kutokea hadithi moja kwamba siku moja Yesu aliwekewa hivyo akapita na nini.
Yes.
Na sio vibaya kama ikifika siku hiyo tukakumbuka tu kwamba Yesu alikuwepo duniani.
Tukaiadhimisha.
Ikatupa tu kumbukumbu nzuri.
Haya ni mambo yanatupa kati ya mambo yanatupa kumbukumbu.
Kwa hilo yanatupa tu kumbukumbu nzuri.
Karibu sana, tuko na mwanadada Christina Shusho, mwimbaji mkubwa wa nyimbo za Injili, tuko naye Tanzania.
Asante sana. Yeah. Yeah.
Tunataka kumuonesha kwamba akichoka kuimba kuna siku anaweza akatangaza.
Kuna platform nyingine.
Yes, kuna wanamuziki, kuna watu wakubwa tu duniani ambao kama akina Oprah Winfrey ambao wanafanya show kubwa tu za TV.
Give me five. Ah, no, five. Give me five.
Okay. Very five.
Yeah.
Okay.
That's the thing.
Na mzee wa Neema anatufundisha kuongea mambo mazuri, mambo ya neema.
Yaani kuna vitu ukitaja vinaenda vinaamsha. Alafu kuna vitu utaki mtu kwa unaongea kwa sababu vinaua vingine. Kuna vitu ukiviongea vinaamsha vilivyolala. So you did it. Give me five again.
Mzee wa Neema ashatufundisha mambo.
Sio ya kushoto, 5 is always right.
Ah. Hebu rudia right hand.
Five is always five. Ah, right.
Some.
Ah, okay. Kwa hiyo jaribu kuwaza siku Christina Shusho una host show moja ya TV kubwa sana.
I'm doing it. In fact, wewe ni kama unakamilisha prophecy. Yaani ni maisha ambayo nimekuwa 10 years ago nikiwa Dodoma niko chuo cha Biblia. 10 years ago nakumbuka kuna Pastor Chalo.
Isaac Chao.
Isaac Chalo. Did it. Yaani aliongoza maombi siku nakumbuka nilikuwa nafunga chuo. Aliongoza maombi na somo lilikuwa weka mipango yako 10 years to come. Unataka kuwa nani? Do you know that's one of the things ambayo niliandika.
Present.
Yes, natamani kuwa kufanya kama hivi, kufanya kama hivi, kufanya. Kuna vitu niliorodhesha 10 years ago ndo naanza kuona wow. Ile naanza kusikia harufu.
Kutokea Chomoza. Au
Si ndio?
Unajua mzee wa Neema, yani kiukweli kabisa tukiongea ukweli kutoka moyoni ni Shusho tu alirudi nyuma.
Huh?
Sio kiimani, lakini mwaka 2011 tukiwa tumekaa hoteli moja iko pale inaitwa Tamale Hotel,
Tamari, okay.
tulitengeneza kipindi cha kwanza kabisa, mimi nikawa nafanya interview Shusho,
Oh yeah.
tukiwa na vision ya kupeleka hii jambo kwenye TV. Sasa akaanza mambo yake ya umenifanya ning'are, si yeye tumtafuta Ruge hapo.
Wakati huo mnamtafuta Ruge.
Evan, ila jamaa tumetoka nao mbali kwenye vitu vingi unajua yani.
Basi tena karibu mzee jamaa. Tulikuwa tunakumbushana tu hapo.
Asante sana. Nashukuru, nimefurahi kukutana nawe Christina, na ninapiga muhuri kwenye hizo vision.
Amen, amen. Si ndio?
Nasema imekuwa.
Rebo shikarabasaya.
Imekuwa kabisa, na nategemea Sio tu Clouds, tutakuona vile vile na Top TV ukipresent pale.
Riba sheke raba.
Yeah.
Tisha sana.
Amen.
Yeah, ukweli ni kwamba tunatakiwa tuishi sana. Tunatakiwa tuishi tu. Leo wakati nakuja, niko kwenye gari yangu,
Ya gari yako.
kwenye Mercedes Benz yangu.
Mercedes Benz yako.
Nikawa nimetune Clouds FM. Na kuna wimbo mmoja sijui nani alikuwa anaimba. Hii ni message ambayo itawahusu sana waimbaji. Waimbaji wana platform moja kubwa sana kwenye kupeleka message kuliko sisi preachers. Kwa sababu wao wanasikilizwa muda mwingi kuliko sisi. Sisi tunapewaga muda mfupi katika wiki nzima, mtu anaweza akatupa siku moja tu ya wiki kutusikiliza, afu siku zingine zote anawasikiliza kina Christina kwenye gari, kwenye nini, kila kitu. Sawa. Kwa hiyo nikawa nimetune Clouds FM, nikawa nasikiliza na mtu mmoja akawa naimba, simjui jina lake. Na akasema haya maneno, katika kuimba maneno haya niliyasikia kwamba anamsifia Yesu kwamba Yesu amefanya mambo makubwa sana. Na katika mambo ambayo alimsifia yeye aliona ni makubwa sana, alitaja mojawapo kwamba Yesu amemfufua Lazaro.
Aya.
Alafu akawa amemaliza, yani katika sifa ameziongea nyingi nyingi, lakini mojawapo Yesu amemfufua Lazaro. Sasa so what? Kamfufua Lazaro. Alafu ndio amemaliza.
Kisha
Ina maana Yesu, yani vurugu yote aliyofanya kamfufua Lazaro. Basi yani Yesu si angeacha tu kuja kama ni kumfufua tu Lazaro. Na mpaka leo imebakia hapo hapo kwamba Yesu alimfufua Lazaro.
Sawa.
Labda Yesu akamfufua na mtu mwingine mmoja. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba dunia nzima bado mpaka leo imekufa. Aliyofufuliwa ni wao wawili watatu wao waliotajwa kwenye Bible ambao Yesu aliwafufua. Je, wengine vipi? Vipi Yesu anaposema kwamba nimekuja mimi, msikiliza maneno anasema, mimi nimekuja ili muwe na uzima,
Kisha
kisha muwe na tele. Alafu anasema mimi ndiye njia. Mimi ndio njia. Alafu anasema na uzima.
kweli na uzima.
Kweli na uzima. Umenielewa? Nini kuna ukweli gani? Yeye anasema kwamba yeye ndio kweli na uzima. Yeye ndio kweli na uzima. Anasema mimi nimekuja ili muwe na uzima. Mimi ndio njia. Hii ni nini maana yake? Wakati kumbe alimfufua tu Lazaro. Na wengine wote mpaka leo bado wamekufa. Wanasubiri, ndio kile nilichokusambia, wanasubiri parapanda ilie, ndio siku hiyo ni waje wafufuke. Maana yake nini? Kwa hiyo nikasikia hasira, nikasema hivi hii finished work of Jesus Christ, hii kazi iliyomalizika ya Yesu Kristo itatambulikana lini na kanisa? Kanisa litatambua lini kwamba Kristo alipokuja ulimwenguni alifufua ulimwengu? Yaani kila mmoja anayesikia injili yake na kuipokea anafufuliwa, anakuwa hai. Yaani hata kufa milele na milele. Ni lini tutamwamini haya maneno aliyosema? Ni lini kina Christina mtaacha kuimba hayo maneno ya kusema alimfufua tu Lazaro? Kwa nini msiimbe kwamba amefufua wote wanaomwamini na kwamba hawatakufa tena milele? Hawa wanaokufa wanaenda wapi? Hamna anayekufa. Amesema ijapokuwa utakufa. Au amesema hivyo kwenye Yohana 11. Anasema atakapoamini ijapokuwa atakufa lakini atakuwa hai.
Atakuwa anaishi.
Atakuwa anaishi. Christina umehubiri sana. Yaani atakuwa anaishi. Hilo ndio neno hasa halisi. Ijapokuwa atakufa lakini atakuwa anaishi. Maana yake nini? Kwamba hatakufa.
Yes.
Yaani hakuna kitu, brother, listen. Brothers and sisters mnaniona. Hakuna kitu kinaitwa kufa. Kwa sababu alikibatilisha. Aliibatilisha. Ukisoma tusome Matendo ya Mitume. Ukisoma Matendo ya Mitume mahala fulani anazungumza kitu fulani cha ajabu sana.
Matendo
Matendo ya Mitume. Mimi bwana, I don't know bwana, I don't know. Yaani sijui lini tutaelewa hii kazi alifanya huyu jamaa. Mimi sijui. Nasikia hasira mara kwa mara. Nasikia hasira. Hii ndio maana inasababisha hata madini yanakuwa mengi. Yaani kila mtu anatafuta njia yake ya kuishi milele, wakati njia ni moja tu. Yeye amesema yeye ndio njia.
Lakini mpaka leo hiyo njia haijaonekana, na haijaonekana ina maana kwa sababu haileti maana. Yaani ngoja nikwambie, nikueleze tu ukweli, nizungumze ukweli hata Christina na hao wananisikiliza. Yesu haleti maana sana. Yaani ukimwongelea Yesu haleti maana sana. Yaani issue zake sio tangible. Yaani zipo zipo hivi kizushi kizushi, yaani zipo zipo hivi.
Ni kwamba ni hivyo ama ni watu wamesababisha hivyo?
Watu ndio wamesababisha, haipo hivyo. Yaani haileti maana. Yaani ukimwambia mtu kuhusu Yesu unamwambia, unamhubiria hivi kwamba vipi siku ukifa? Siku ukifa utakuwaje? Yesu amesema wewe huyu mtu anatakiwa tumhubirie kwamba wewe vipi bwana, unataka usife? Ndio nataka nisife. Muamini Yesu. Basi kutakuwa hakuna alternative. Watu wote na dini zao zote unazozijua wewe, hata hao wanaompinga Kristo, wanachotafuta ni uzima. Wameambiwa kwamba kuna peponi na kule peponi ndio kuna kuishi milele. Kwa hiyo ili uingie peponi inabidi wengine wameambiwa wamuongee vibaya Yesu, wamkane Yesu, wakubali wengine, wao ndio wana uzima. Umenielewa? Kwamba ndio watawapa njia ya kwenda mbinguni. Lakini ni vipi tukihubiri kabisa, wahubiri wote, waimbaji wote, tukihubiri kabisa kwamba Yesu ndiyo njia, ndio kweli, ndio uzima kabisa kabisa, na kwamba ukimpata yeye umepata uzima, hakuna kitu kinaitwa kufa. Hivi ni nani huyo ambaye anapenda kufa? Nitajie mtu mmoja, Christina, ambaye anapenda kufa.
Hamna.
Kwamba naomba wanaotaka kufa. Watu wasingeenda hospitali. Watu wasingekuwa wanafightia maisha. Watu wanafightia maisha ya haya sasa hivi, lakini kuna maisha ambayo yapo ambayo Yesu aliyaleta miaka 2000 iliyopita. Hayo maisha ni eternal. Ni ya milele na hayana mwisho.
Na watu hawafight.
Hawafight. You just believe it. Ukisha believe unaingia kwenye hayo maisha ambayo tumesoma juzi kwenye kipindi kilichopita, wanasema ninyi mlioamua kunifuata kwenye ulimwengu mpya. Yesu alipokuja alitengeneza ulimwengu mpya kabisa ambao sio huu tulionao sasa hivi. Sio huu ambao unauona una mashida kibao ya ajabu ajabu hapa. Tunasumbuana sumbuana, tunaminyana minyana sana. No, no, amesema I've made, nimefanya kila kitu kuwa kipya.
Amen.
Anaposema amefanya kila kitu kiwa kipya, sio atafanya siku moja, alifanya na akamaliza na kipo. Na kina operate leo. Na leo watakatifu wote ambao walitangulia wapo huko na wanaishi, wanafanya kila kitu. Kwa nini tusiseme hicho kitu? Kwa nini tusizungumze huo kweli? Ili watu wasiwe na choice nyingine kwamba kumbe kuna choice nyingine, hakuna choice nyingine ya kwenda mbinguni. Choice ni Kristo peke yake. Ukimwamini tu Kristo umeingia. Mimi ndimi njia, mimi ndio kweli, mimi ndimi uzima. Mtu akija kwangu hatapotea, bali nini? Bali ataishi milele. Hicho ndio kitu ambacho tukisema, hebu tusome Matendo ya Mitume.
Matendo ngapi?
Matendo ya Mitume 2. Soma kuanzia mstari wa 22.
2:22. Nitasoma katika jina la Bwana.
Amina.
Enyi wanaume waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu
Kwenu.
na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. Mtu huyo alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya mkamuua, ambaye Mungu alimfufua, akiufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nayo.
24. Sikiliza. Sikiliza. Ambaye Mungu alimfufua akiufungua uchungu wa mauti. Akiufungua, yani maana yake ulikuwa umefungwa. Maana yake ulikuwa umefungwa. Alafu yeye amekuja ameufungua. Akaufungua uchungu wa mauti. Yaani uchungu ana maana the sting, the power. Akaufungua uchungu wa mauti. Pap. Sasa yeye ameshaufungua, maana yake nini sana? Maana yake nini? Hakuna ambaye anaweza kufunga. Kwa sababu yeye ameshaufungua. Anaendelea pale mbele anasema akiufungua uchungu wa mauti kwa sababu haukuwezekana ashikwe nao. Maana Daudi ataja habari zake, nalimuona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yuko mbele, yuko upande wa kuume wangu, kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kuume na
Tikisike.
nisikisike. Kwa hiyo moyo wangu ukapendezewa, ulimi wangu ukafurahi, tena mwili wangu nao utakaa katika tumaini hilo. Kwa maana, sikiliza hii sentensi ya 27, kwa maana hataiacha roho yangu katika kuzimu, Anasema nini? Hebu isome hiyo, labda mimi ninakosea.
Wala maana, kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu.
Kwa maana ehe. Ehe. Alo. Is this words true?
Yeah.
Hata acha mtakatifu wake aone uharibifu. Watakatifu wangapi wale tunaambiwa wameona uharibifu? Wangapi watakatifu wangapi wamepita tunaambiwa wamekufa? Manake si wameona uharibifu? That means maneno yake ni uongo. Sasa tuache kuzushana. Kama tuamini haya maneno tuseme waziwazi na public na yote isikie kwamba Yesu maneno yote aliyoyazungumza ni uzushi. Lakini kama tunayaamini tuyaseme hayo na tuingie kwenye hayo kwamba hata hacha watakatifu wake waone uharibifu. Mimi niliyokaa hapa ni mtakatifu. Kwa nini? Sababu nimetakaswa. Mwingine anaweza kusema wewe huwezi kuwa mtakatifu mpaka ufe. No, no, no. Mimi nimefanywa kuwa mtakatifu. Hata Paulo wakati anaandika barua zake anasema kwa watakatifu walioko duniani.
Walioko duniani.
Kwenye Zaburi anasema anapendezwa na watakatifu walioko duniani. Zaburi 16. Anapendezwa na watakatifu walioko duniani. Watakatifu wampendezao ni wale walioko duniani leo, ambao ndio sisi, ambao ndio wewe, ambao ndio Christina na hawa hapo waliokaa hapa. Na anasema hivi, hata tuacha miili yetu ione uharibifu. Is it true? Anasema huo uharibifu, huo uchungu wa mauti haukuweza kumkamata Yesu. Alipofika kule Yesu, ule uchungu ukafunguka. Ulipofunguka manake Yesu akaushinda mauti.
Mauti ulikuwa powerless.
Sam, you are talking too much. Mauti ikawa powerless. Too much. Mauti ikawa powerless. How comes leo tunaipraise mauti? How comes leo tunaiona mauti kwamba bado ina nguvu? Church, where are you? Where is the church? Anasema hivi, Petro, you are the rock. Petro, wewe ni mwamba, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Si ndio anavyosema? Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Afu akamalizia akasema nini Christina? Mnaimba sana hicho kitu. Akasema nini?
Wala malango ya kuzimu hayatalishinda.
Ah, too much. Wala malango ya kuzimu hayatalishinda.
Hayatalishinda.
Malango ya kuzimu ni nini? Mauti.
Mm.
Sasa you are the rock, the church is building you. Wewe ni mwamba na kanisa limejengwa juu yako. How comes mauti tena ije ikushinde? Is Jesus a liar? Yesu anakuja kwenye Mathayo 28. Ukisoma, hebu soma pale Mathayo 28.
Mathayo 28 mstari wa
Mathayo 28 mstari nafikiri wa 10 10 na kitu. Ngoja nifike hapo. Kwenye 10 10 na kitu kuna kitu fulani amezungumza cha ajabu sana. Hebu anza kusoma kuanzia 16.
Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu. Nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote.
Sikiliza haya maneno.
Mm-hmm.
Sikiliza haya maneno.
Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Ehe. Ehe.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Ehe. Kitu kikubwa zaidi hichi ambacho nimetaka ukiseme hapa, ambacho nitaka the church isikie, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani.
Yote na duniani.
Mamlaka yote. Mamlaka yote ikiwepo na uzima na mauti. Mahala fulani anasema tazama, nimepewa funguo hizi hapa, funguo za uzima na mauti, zote ninazo.
Mauti.
Alafu anasema hizo funguo sio tu kwamba nimepewa mimi nikae nazo. No, no, you guys, ninawakabidhi. Ninawakabidhi nini? Funguo za uzima na mauti. You choose, unataka kufanya nini? Unataka kuishi, open the life. Unataka kufa, open death. Sasa church inataka ifanye nini, Christina? Kanisa linataka lifanye nini?
Fungulie uzima.
Fungulie uzima. Sasa kwa nini tusitamke uzima? Kwa nini tusiseme sisi tunaishi? Kwa nini tutamke tu kwamba siku moja tutakufa? Wote tutakufa. How comes? Hatutakufa wote. Yesu alikufa kwa ajili yetu. Waibrania, rudi pale. Yesu alikufa kwa ajili yetu. Sisi hatuwezi kufa. Kwa nini tufe?
Waibrania
Waibrania nafikiri 2. Amezungumza hicho kitu.
Waibrania 2.
Waibrania 2. Amezungumza hicho kitu. Soma kuanzia mstari wa 9 kwa haraka.
Mstari wa 9 pale.
Ila tuamuona,
Ila Twamuona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yaani Yesu, kwa sababu ya maumivu ya mauti,
Ya maumivu, kwa sababu ya maumivu ya mauti, Amevikwa na heshima,
amevikwa taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu.
Aionje mauti kwa ajili ya kila mtu. Hiyo sentensi ina maana gani? Aionje mauti kwa ajili ya kila mtu. Hivyo nasema Bwana Samuel, hebu nionjee Bwana huo muogo Bwana. Maanake nataka nini?
Mtamu.
Nataka nini mimi?
Nataka kujua kama mtamu ni ule.
Mimi nataka nijue. Lakini sitaki nionje mimi.
Ule kwa niaba yao.
Utaki.
Nataka wewe uonje. Nionjee Bwana. Anasema au unasikiaga mama anasema anapika, hebu nionjee hapo kama kuna chumvi.
Onje mchuzi.
Si ndio? Akishaonja bana anasema nini unasikia hamna chumvi.
Ongeza.
Au yule mama naye anaenda tena kuonja.
Hamna.
Hamna, anatoa maelekezo ya kile alichoambiwa aonje.
Yeah.
Anasema okay, basi ongeza kidogo. Sasa Yesu ameonja mauti kwa ajili ya kila mtu ili iweje? Ili wengine wote watakaoamini wasionje. Ameonja mauti kwa ajili ya kila mtu. Endelea pale chini uone. Endelea pale chini uone. Napenda hapa chini jinsi anavyoiweka kuanzia mstari wa 14. Let's go there.
14. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amwharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
Sikiliza. Yeah, sikiliza. Listen this. Listen this. Ili kwa njia ya mauti hamharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti. Sasa the question is, alimharibu au kumharibu?
Alimdestroy mbaya
Sasa kama alimdestroy, how come now we are talking about death? Kwa nini tunaongelea kuhusu mauti leo?
au alizimia.
Christina, mnakuwaje mnaimba kuhusu mauti?
Yani anaongea too much this guy. Too much.
This guy is talking too much, this guy.
Too much.
Hebu endelea pale chini usikie kwa nini alimharibu yule aliyekuwa na nguvu za mauti. Sikiliza, sikiliza, endelea. 15.
Awaache huru wale ambao kwamba
I like this.
maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa.
Yes, ndio kanisa lilipo leo. Mpaka leo Kristo miaka 2000 iliyopita ameibatili nguvu ya mauti, ameiondoa isiwepo tena, isiwe na uwezo tena. Ili wale walikuwa wanaogopa mauti wasiogope tena, wawe huru. Lakini kanisa mpaka leo linaogopa mauti, hujawahi kuona. Hakuna kitu kinaogopesha kama mauti.
Na kweli.
No, that thing has no power. Mauti haina nguvu. Haina nguvu kwetu. Mtu yeyote ambaye amemwamini Kristo kuwa Kristo ni Bwana na Mwokozi katika maisha yake, mauti haina nguvu juu yake. Kwa nini? Wengine wanasema unajua hichi kitu kitafanyika wakati wa hukumu, hukumu itakapokuja siku ya parapanda, siku nini? Hukumu. Hebu soma Yohana 12 uone kitu fulani.
Yohana 12. Unajua wale walikuwaga wanaitwa nani wale? Tusikie Yohana 12.
Tusome.
Tusome pale.
Nasoma.
Nasoma. Nianzie mstari wa ngapi?
Wewe ulikuwepo ni kwenye muhadhara wewe?
Nilikuwa napenda. Nilikuwa napenda sana mzee wangu si bado yupo, si amefariki.
Sawa.
Mzee wangu Simba Ulanga.
Sikiliza, nasoma, sikiliza sana. Sikiliza sana. Soma 12 kuanzia 29.
Yohana 12 mstari wa 29.
Basi mkutano. Endelea.
Basi mkutano uliosimama karibu wakasikia. Walisema ya kwamba kumekuwa ngurumo. Wengine walisema malaika amesema naye. Yesu akajibu akasema, sauti hiyo haikuwa kwa ajili yangu, bali kwa ajili yenu.
Soma saa 31, sikiliza.
Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo.
Sikiliza.
Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Nami nikiinuliwa juu ya nchi, nitawavuta wote kwangu. Aliyenena hayo akionyesha neno.
Ngoja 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 ngoja. 31 anasema sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa now is, Bible ya Kiingereza naipenda zaidi, inasema now is the judgment of this world. Now, not then. Sababu watu wanafikirigi hukumu itakuja siku fulani. No. Hii miaka 2000 iliyopita Yesu hata hajaenda msalabani. Anataka tu kwenda msalabani. Hichi kitu anakisema. Bible ya Kiingereza inasema vizuri sana. Now is the judgment of this world. Now is the judgment of this world. Afu anaendelea anasema, anaendelea anasema, anaendelea anasema, sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Kivipi? Mstari wa 30 amesema nami ni kuinuliwa juu. Sasa anapozungumza habari now is the judgment of this world, iko moja kwa moja connected na habari yake ya kuinuliwa msalabani. Anasema nitakaponyanyuliwa tu msalabani, that is the judgment of this world, nami nitawavuta wote kwangu. That's the judgment. What is the judgment? Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Maliza na hiyo.
Yohana 3:16.
Nami nitasoma. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ah, I like that statement. 17.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
18.
Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha hukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Kwa sababu Sasa unatafuta hukumu nyingine ipi duniani? That's the judgment. Now is the judgment of this world. What's the judgment? Yoyote aaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Na yoyote asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Watu wanafikiri kuna siku moja kutakuwa na hukumu. Hakuna hukumu. The judgment has been done 2000 years ago. Miaka 2000 iliyopita judgment ilifanywa. Now is the judgment of this world. What is the judgment? Life or death. Unaamini Kristo, receive life. Uamini Kristo, pokea mauti. Imeisha. Imeisha. Hakuna siku moja pepe pepe parapanda. Hii story inatokea wapi? Let's read the Bible.
Kwanza kwa siku mwisho tutapimwa mema na mabaya, au ile itakosha au matokeo yatakuwa
Mema na mabaya, mema na mabaya ilishaisha, imeishwa na nini? Imeisha na hukumu ya Kristo. Kristo anasema hakuja kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Maana wewe ulitakiwa uhukumiwe na matendo yako.
Kweli kabisa.
Sam, matendo yako, umefanya mazuri na mabaya. Lakini kila wakiangalia Sam, hakuna namna unaweza kufanya mazuri wewe. Mungu akaamua kumleta Kristo afe ili wewe usipotee, bali uwe na uzima wa milele, kwa sababu kwa matendo yako huwezi.
Afe.
Kwa hiyo kwa kumtazama Kristo unaweza, lakini usipomtazama Kristo huwezi. Kwa hiyo Mungu akumtuma mwana auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Yoyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. That's the judgment. Judgment ndio hiyo, kwamba mwangalieni Kristo. Ukimwamini Kristo, the judgment is you are righteous. It doesn't matter unafanya nini, brother.
Death or right.
Yani haijalishi unafanya nini. Haijalishi ukoje. Do you believe in Jesus Christ? Yes, I do. You are righteous. Receive life. Pokea uzima, wewe ni wa haki. Imeisha. Lakini hata uwe mwema kiasi gani, this is another revelation. Hata uwe mwema kiasi gani, au muamini Yesu Kristo kuwa Bwana. Yaani wewe uwe unaswali mara 200 kwa siku, yaani wewe umenyoka hivi. You don't believe in Jesus Christ, death is your part. That's the judgment.
Death or life.
Death or life.
Judgment kwisha.
Judgment imeisha. Sasa kanisa tunachagua nini?
Life.
Life.
Life. Then Christina, imbeni life basi.
Yeah. Eh?
Imbeni uzima basi. Semeni uzima kwamba tunaishi, hatutakufa, mauti haina uwezo ndani yetu. Au navyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Sasa leo nataka nimwangalie mtu mmoja ambaye anatazama hapa. Yeye anaona nini nafsini mwake? Anaona uzima au anaona mauti? Mimi nataka nikwambie brother, na sister, hebu angalia uzima ulio ndani yako. Kuanzia leo acha kuongea mauti. Inawezekana una udhaifu ndani ya mwili wako. Na udhaifu huo unakuwa amplified only kwa sababu ya kile unachokiwaza na kile ambacho umeshakisikia siku zote kuhusu wewe kwamba wewe siku moja utakufa. Brother, I have a news today. You will never die. Kwa nini? You believe in Jesus Christ. Anybody, mtu yeyote anayeamini katika Kristo hawezi kufa. Bali anahamishwa kutoka mautini, anaingizwa uzimani. That is life. Eternal life. Maisha ya uzima wa milele. Kwa hiyo tuishi kwenye hilo, tuongee hayo. Yani kila na unavyoongea hivyo brother Sam, sister Christina, when you speak like that, unavyoongea kuhusu hicho, yani
Yes.
Unausikia uzima.
unausikia uzima, uzima.
Una usensi uzima.
Una usensi uzima. Anza kuongea kuanzia sasa hivi. Kwenye peji zetu za kijamii zinapita hapo nani. Hebu tutumie message. Hebu sema kwamba mimi naamini kwamba mimi nitaishi. Mimi naamini mimi ninaishi. Sio nitaishi, ninaishi na sitakufa. Mimi naona uzima, nitashuhudia matendo makubwa ya Bwana. Mimi ni wa juu, mimi sio wa chini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Sam, the church has to change the mind.
Kweli kabisa.
Christina, kanisa linakutegemeeni ninyi waimbaji ku deliver this message.
Yes, sir. Kabisa. I think mimi nimekuwa privileged kumsikia mtumishi wa Mungu leo na God willing tutarudi tuanze kuandika message zingine.
Yeah.
Andika message zingine sasa, uandike kuhusu uzima.
Uzima.
Angalau umeweza kuhubiri, umeweza kuongea kuhusu uzima wimbo ulioisha kuhusiana na mifupa mikavu kuna uzima ndani yake.
Yeah.
Nilipenda ule wimbo wako, niliupenda sana.
Kwa hiyo ukianza kuongea namna hii unaanza tusiangalie mifupa mikavu, tunatakiwa tuanze kuzungumza uzima.
Uzima.
Mifupa inakuwa na uzima.
Tusiangalie mifupa mikavu ya yeye maneno tunayoyasikia siku zote na maisha tunayoishi.
Yeah.
Tuongee uzima. Maneno yetu ndio uzima.
Kwa sababu wengine wamesema vyuma vimekaza basi na kila mtu ashasema Na kanisa vyuma ishakaza namna gani?
Eti no, no.
Hiyo sio kanisa sasa. Kanisa vyuma vimekaza.
Ah, haiwezekani.
Unajua hiyo ni jengo tu ambalo lipo watu wanaenda pale, lakini kanisa kwa maana kanisa tulihamishwa.
Eh. Kabisa. Kabisa.
Na uzima wa milele ni huu wa kujue Mungu wa milele.
Ah, wewe Sam, you are talking too much you guy. Na uzima wa milele ndio huu wakujue wewe.
Ni huu.
Maana watu mpaka leo hawajajua uzima wa milele ndio huu wakujue wewe.
Ni wewe Mungu wa kweli.
Ehe.
Hakuna siku moja utakapokuja brother, uzima wa milele ndio huu, umjue Mungu na Yesu Kristo aliyotumwa. Wewe usijifanye na matendo yako, sio yafanya nini, sio mimi sinajua na msimpendi Yesu.
Amen.
Guys, Yesu, Jesus is a must.
Amen.
Nukta. Asante sana mzee wa neema, leo umepiga misumari ya moto. Kuna mtu mmoja ananiambia tu mimi nina nyundo kuongelea, kung'olea sina. Kwa hiyo nikigonga tu na mkono kama unaweza.
Yeah.
Jumapili ambapo tutakuwa tunaadhimisha ile Pasaka, natumaini ndo uzima utakuwa unatimia kabisa. Kwa maana Judgment Day tutakuwa tunaiadhimisha siku ya
Yeah. Unajua nini Sam? Unajua nini Sam? Ulivyosema kuhusu Pasaka, naidondosha tu kidogo. Inaweza ikawa sio ya msingi sana, lakini siku ya Pasaka kwanza kwetu sisi itakuwa ni grace party. Siku ya Pasaka ile itakuwa ni grace party.
The Great Party.
Lakini kuna mtu mmoja wa ajabu ambaye atakuja kuzungumza kitu cha ajabu ambacho hakijawahi kuzungumzwa ulimwenguni katika Grace Club kwa mara ya kwanza. Ustaz. Unajua ustaz?
Ustadhi wa nani?
Ustaz.
Mm.
Shehe kwa mara ya kwanza atakuja Grace Club. Atahubiri damu ya Yesu.
Hatari.
Wow.
Hii itakuwa
Hii ni mafunuo mapya.
Wow.
itabidi tupate cuts za kutosha
Yeah.
Wow.
kwa ajili ya siku ile inayofuata.
Damu ya Yesu.
Baada ya dakika chache tulikuwa na Jim pale nje akizungumza na watu ambao wamekuja kwa ajili ya siku ya leo, Jumapili ya Mitende, Jumapili ya Matawi. Tunaendelea hapa hapa kutoka ndani ya Chomoza Clouds TV, kutoka Mikocheni B hapa jijini Dar es Salaam, nchi 9 duniani wanapotazama na wanatufuatilia YouTube, Instagram, Facebook. God is good all the time. Na uzima milele ndo huu wa kujua Mungu wa kweli.